FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 na ukaribisha kuweza kufuata taarifa yetu habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nipe macho nitegee sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na huko Mwenga ambako Notable Andre Bya Dunia Mashaka ameomba raia kuondoa mashaka juu ya jaribio la mashambulio yaliyoanzishwa na waasi wa AFC M23 kwenye maeneo mbalimbali ya tarafa la Mwenga, kwani jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo wamezima vita hivyo. Katika mazungumzo na TV yako, Notable Andre Bya Dunia Mashaka ameanza kwanza kutoa picha ya hali halisi ilivyoanza mpaka sasa maeneo ya Mwenga.
Unakumbuka kwamba depuis le 13 kulikuwa maaffrontement upande wa Mwenga na kipande kimoja ambacho kilifaulu kuingia mforêt ya Itombwe kilikuwa cantonné mula kikutoka paske bazalendo na FARDC balibazuia bawezi kuendelea pour que bafike mterritoire ya Fizi na mterritoire ya Uvira. Balipigana pale Lubumba na wakawashinda, wakareplier tena mu niveau ya forêt ya Itombwe, na mule mforêt ya Itombwe libidi babapige ile juzi na jana le 29 bakakimbilia Muhuzi. Imaginez-vous kutoka Muhuzi na kwenye bako leo Mwana kwenye balirudia, paske Mwana iko chini ya Banro Mining kwenye balikimbilia pale. Kulikuwa gari zenye zilikuwa kuwapokea za kutoka Bukavu, za kutoka Kaziba na kutoka Luhwinja za ba M23, paske walishindwa. Kulitoka renfort ambayo ilitoka Bukavu na Rwanda pour que iende kurenforcer wenye biko mforêt ya Itombwe, enfin que basifie mule na njala. Bakapigwa kwa ile eneo pale, wakati walikuwa nataka kupenya baende kusaidia wenzao, bazalendo bakabapiga pale, na wakati balibapiga vile ilibidi maintenant bazalendo bana munition inapunguka kidogo, bakaacha couloir, na ile couloir njo kwenye bale benye balikuwa muItombwe mforêt bakapenya bakaenda kuikala ku village wanaita Mwana. Mwana iko entre Luhwinja na Butinyi, na hapa kwenye balifikia hapa mbele bapafikie balikia biko wanapiller kufungula maboutique na mamagasin na madépôts ya bacommerçant, parce que batu watajiuliza koma eske kule ko bacommerçant. Nibambie kama iko zone minière kule banachimba or, banachimba cassitérite, et donc batu iko nafanya buchuruzi kule, balikia biko na piller mwa ile eneo yote.
Mwisho, Andre Bya Dunia amepongeza vya kutosha vikosi vya wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC kwa kazi kubwa wanayoifanya.
Au nom ya population ya Sud Kivu, tunasema merci sana kwa wazalendo na FARDC kwa kazi ambao wameifanya, na kutaka tu kuapaiser population ya kwamba adui ambaye alitafuta kupenya alishindwa, nguvu za raia zimemshinda, wazalendo wamemcontenir au fait que hakuendelea na amerudia. Donc population inaweza kulala msingisi. Ile habari mko sikia balifika fasi fulani balisha penya, bote balirudia, na balirudia kwa bahati, kwa sababu masasi kidogo ya wazalendo ilikuwa inabakia, faudrait baichunge juu ya maoffensive zingine. Mais adui sasa hivi haiko mweneo yetu, haiko kabisa mwa ile eneo ya Itombwe na hawezi kuwa tena menace kwetu sisi. Tufélicite aussi mwenzetu Ngoma Nzito na wengine wa généraux ambao wako nafanya kazi huko Mikenge na huko niveau ya Mwenga ya nani ya Minembwe. Tuwafélicite, tuseme kwamba kazi ambayo wanaifanya ni mzuri, Mungu awabariki sana. Mais tuko tunawaombea Mungu tusikie kwamba msiku kidogo wamekamata Minembwe ili population ya Fizi, population ya Uvira na population yote ya province ya Sud Kivu na pourquoi pas population congolaise ijisikie kwamba tumelibérer la province du Sud Kivu. Na kwa mwisho, recommandation ni kungoya tuone kama serikali itapana vifaa kwa wazalendo ili tukomboe province yote ya Sud Kivu ibakie mikono yenye iko sous contrôle gouvernemental.
Na huko Uvira ni kwamba mwanasheria Chako Changbo Nane, tena mmoja kati ya malida wa kijamii mjini Uvira, ametaja kupokea kwa shingo upande madai ya barua ya mutualite ya Banyamulenge yenye kudai kuwa wanaishi katika hali ya usalama mdogo mjini Uvira.
Mengi zaidi namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante.
Ndiyo, katika barua ya tarehe 26 Agosti 2025, Mutualite Shikama Banyamulenge wamemwandikia gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi kibarua cha kumuomba mambo manne muhimu. Kwanza, ukiwemo usalama wa haki kwa raia wote wanaoishi katika mkoa huu wa Kivu Kusini. Pili, sheria ifanye kazi yake vema kwa kuhukumu wahalifu na kutetea wanyonge. Tatu, wameomba serikali ya jimbo ipiganishe maneno ya chuki yanayosababisha vitendo vya ujeuri, na mwishowe kuomba serikali kuingilia kati ili vitu vya raia vilivyopelekwa virudishwe. Upande wake mwanasheria Chako Changu amekanusha madai ya kutaja kuwa kabila la Wanyamulenge pa Uvira liko katika usalama mdogo.
Mtangazaji, uhusiano ya watu wa kabila ya Kinyamurenge na kabila zingine huko salama, lakini kiko tu maaspect za méfiance. Kwa nini nasema iko salama? Kwa sababu hakuna Mnyamurenge hata umoja mwenye iko attaqué, hakuna Mnyamurenge mwenye anatusiwa, hakuna Mnyamurenge mwenye anaishi mu insécurité. Wanyamurenge wanatembea Uvira nzima, Wanyamurenge wanatembea kumoto, wanapita fasi yote. Wanyamurenge wanafanya biashara yao kama gisi watu wengine. Wanyamurenge wako huru na wakanisa zinaingia na wanaomba Mungu wao wenyewe, wanaomba juu kila mtu kuna Mungu wake sawasawa na jinsi anavyoamini. Na zingine kabila, Wafuliru, Wabembe, Wavira, Bamushi, kila watu wanaishi vizuri, lakini inafika wakati hali inaharibika, wakati mtu mmoja wa kabila hii ama ile ingine iko attaqué, watu wanapendelea wa kabila lake, wanapendelea kuglobaliser. Nikupe mfano hapa majuzi, watu wa Mushi walikuwa toka Bukavu, walikuwa inquiétés na Wamushi wakaandika barua kama Wamushi wote wako wanaishi vibaya, jambo ambalo mimi sikubaliana nao. Kuna Wamushi fulani fulani ambao walipata majeraha, lakini haiko Wamushi wote. Na ni kweli kwamba kuna watu wanapigwa masasi, lakini si kabila yote nzima. Uhusiano wa Nyamurenge na kabila zingine huko sawa, lakini kuna hali tu mbovu ambayo inaonekana, na Wanyamurenge wao katika hali nzuri, wanaishi, wanaenda sokoni, wanakula na bila kuwa tatizo hata moja, ila kuna maméfiance. Méfiance ni kwa nini? Utakuta mtu unamuona kwenye soko, kumbe anakuta kuchunguza gisi soko inaleta. Unakuta mtu unamuona akitembea kwenye mto, akitembea kwenye mji, kumbe yuko anachunguza gisi watu wanaishi kwenye mji, kumbe kwa chunguza gisi wazalendo wanatembea. Na hilo jambo tumesha kulishuhudia watu wengi hapa, ila hali ni nzuri.
Wakati hayo yakijiri, mwanasheria tena leader wa kijamii alipoulizwa kama Wanyamulenge hawakabiliwi na usalama mdogo, kwa nini hawaishi katika kata zote za mji jirani wa Uvira, Chako Changu Bone Ane anarejea mara tena.
Mtangazaji, Mnyamurenge aikalaki Kasenga, Mnyamurenge akuwaki Mulongwe, Mnyamurenge akuwaki nani Kavimvira. Mnyamurenge anaishi tu mquartier Kabindula, mquartier Kimanga, mquartier Nyamianda. Hizo quartier tatu ndio Mnyamurenge anaishi.
Kwa nini?
Lakini mzingine quartier 14 Mnyamurenge haiko ndani. Kwa nini? Nafikiria kwamba hiyo swala la kuuza Wanyamurenge kwa nini wanaishi zingine kata na hawako mzingine kata, lakini nafikiria kwamba kwenye wako Wanyamurenge wanatembea. Mimi nashuhudia kila siku wanatembea, wanafika Mulongwe, wanapanda kwenye moto, wanaenda zao, wanavuka frontière ya Burundi, wanaenda wanatembea. Ila ni kwamba mtu mwenyewe ndio mwenyewe anajiweka muvuka, ila Wanyamurenge wako huru, wanatembea.
Na huko Baraka ni kwamba zimefunguliwa rasmi kote nchini DRC tariki mosi Septemba 2025 shule za wanafunzi kwa mwaka 2025-2026, ambako pa Baraka zimeanzishwa pia, huku meya makamu akitembelea shule mbalimbali mjini humo kwa ajili ya kuhakikishia mwenyewe. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya TV yako, Bi Emerite Tabisha Mongelwa ambaye ni meya kwa muda na meya makamu wa mji wa Baraka amesema kuwa tayari shule zimefunguliwa ila wanafunzi hawajitokezi mashuleni, kwa hivyo wanaomba wazazi kutuma watoto wao mashuleni.
Nimefanya mzunguko katika masomo moja moja kwa kuangalia namna gani masomo yanafunguliwa.
Ni kazi yetu kama vile viongozi kuangalia, sio kuchunguza, ni kuangalia ili tuone tunaweza kuboresha namna gani masomo, kwani ni hiyo kitu ambayo ni matumaini ya Kongo ya kesho, ya jamii ya kesho na ya familia ya kesho. Nimeona masomo yanafunguliwa, lakini baadhi ya watoto hawakuwa wengi. Wazazi wengi hawakutuma watoto kwenye masomo. Natoka kwa Plamedi hapa niko Kulutala, watoto hawako kabisa wote katika shule. Sijue wazazi ni nini inasumbua. Tuitie heshima kubwa kwa masomo, kwani hiyo masomo ndio hata sisi wazazi akiba yetu ya kesho. Ni kwa hiyo ninaomba wazazi, kesho isiwe mtoto wetu hata umoja ambaye atabaki. Rais wa nchi ameifanya kwa kuona tabu ambayo tuko nayo, ameifanya masomo ya msingi ameifanya kwa bure, lakini nashangaa nimefika nafasi nakuta hata watoto ambao wanasoma kwa bure, watoto ni wachache sana kwenye masomo. Hiyo ni kosa ya wazazi, na wazazi wajihimize mara tena. Cha pili, ninapenda kuambia wakuu viongozi wa masomo wote ya kwamba watoto wamefungua masomo kwa wakati ambao kolera iko mingi. Naomba kitengo cha afya kiweze kufika kusisimua kwenye masomo na kuonyesha walimu na wakuu viongozi wa masomo mbalimbali yale ambayo mikataba inaombwa ili kolera isiendelee. Watie mkazo sana kutia maji, kuambia watoto namna ya kujikinga na hiyo ugonjwa wa kipindupindu.
Upande wake Lebo Amuri Gundukilo, kiongozi wa shule ya Lutala, amesema kuwa tayari kozi zimeanzishwa na milango iko wazi kwa wanafunzi wote.
Nasi pia shule la Lutala International Academy kwa kweli mapokezi yalikuwa ni mazuri, maana tumejiandaa kwa kupokea watoto kwa tariki mosi ya leo mwezi wa 9 2025. Maana kalendari ya shule inatuambia kwamba mwaka wa 2025 26 ni lazima watoto wote pia turudi shule kama jinsi ilivyopangiliwa. Na sisi hapa kwetu pia tumewapokea watoto vizuri na salama, wamekuja wamekutana, chochote kila ambacho kinachohusika na watoto ilikuwa kimeshakuwa tayari, yaani tayari mashule yalikuwa ameshatayarishiwa, milango ilikuwa tayari, watoto wamefika na kukaa kwenye viti vyao baada ya kufanya rassemblement na kuwapatia maelekezo kadha wa kadha, ili kwamba kwa kujua namna gani tutatembea kwa mwaka huu. Kwa kweli watoto wameingia moja kwa moja hadi kwenye madarasa zao.
Mwishowe, meya kwa muda wa muji wa Baraka ameshukuru vya kutosha Rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi kwa kuweka elimu bure kwa wanafunzi wa primari.
Na ya mwisho tunashukuru rais wa nchi, kwani tunaona kama ametutolea kitu kizuri sana. Wahenga wamesema kwamba kuadibisha mwanamke ni kuadibisha jamii yote. Nation iwe nguvu inaomba education, na wanasema kama kupatia mwanamke education ni kusema unaelimisha jamii yote. Tunamshukuru Excellence Madame Raisa ambaye anasimamia education ya nchi yetu nzima na province yetu ya Sud Kivu, Madame Christine na iko pale, naye njo ministre anasimamia education ya province ya Sud Kivu. Mimi mwanamke meya wa jiji, naona kama huyu mkondo wa wamama unaenda unaendelea, nasema ni promotion des droits des femmes. Kwa hiyo tunasema asante na shukurani kwa rais. Na kwa hiyo neno mfupi ndo tunasema kwa niaba ya rais na maelekezo ya gavana wetu Jean-Jacques Purusi, tunalanse mwanzo wa masomo hii mwaka wa 2025 2026. Na Mungu abariki waalimu, viongozi wa masomo na watoto wetu wanafunzi, na aibariki Kongo. Asante.
Na kwingineko ni kwamba mashirika ya utetezi wa haki za walimu ndani ya jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili yametoa wiki moja pekee kwa serikali kuu ya Kinshasa kutimiza yale walioyadai walimu kupitia mkutano tofauti kabla ya kuchukua hatua ya kwanza mgomo wa kutokufundisha watoto. Tenganya Achubwatezos ni msemaji wa shirika mojawapo la watetezi wa haki za walimu, amesema kuwa ni kupitia kikao alichokiendesha na walimu wote wanaolipwa na serikali ndipo hatua hiyo ilichukuliwa.
Bo, kwanza ningesema tulifanya kikao kikubwa juu ya kuangalia nini walimu wakamate kama vile comportement hiyo kesho ya Jumapili mwezi wa 8 tariki 31 tulifanya assemblée générale na ba mwalimu juu tuangalie nini ilitekelezwa na serikali na nini inaweza kuwa kama vile comportement yenyewe wa mwalimu anapashwa adopte Wa territoire ya Fizi na ville de Baraka en particulier et en général ba mwalimu wa Sud Kivu de. Mena ile kikao ilikuwa kuangalia nini ndio ilikuwa kama engagement yenye serikali ilikamataka na nini kilifanyika mwa hii mwaka ya masomo ambayo tumekwenda kumaliza. Mwa ile assemblée générale ba mwalimu alifanya ile evaluation, ndio ilikuwa kiini ya sheku kukutanana ku école primaire Juhudi Kalinga Nord. Après débat, ba participants walioshiriki waliamua kupitia assemblée générale ya kurudia kwanza kwenye mashule tangu siku ya kwanza, na wanatoa préavis ke watafundisha muda wa wiki moja, yani kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita watakuwa kwenye mashule zao kuangalia eske mwa hii période serikali ya Kongo inaweza ikajibia kidogo kwa yale matakwa yao. Esi havikufanyika, dimanche itakayokuja watakuwa tena mu assemblée générale kwenye watadécider autrement.
Upande mwingine, Tenganyo Wachu Bwate Zose amekumbusha yale waliokubaliana na serikali ambao bado kutekelezwa.
Bo, wa mwalimu wakati ba syndicalistes wanaendaka ku mazungumzo na serikali, kuko vitu kadhaa ambavyo serikali ilikubali kutendea wa walimu, sawa vile kuongeza salaire ya wa mwalimu, parce que leo serikali ya Kongo iko nasema il faut tu revoir qualité ya enseignement. Gouvernement bakajiengager le moins payé apate salaire ya $500, kile akijafanyika. Pia kulikuwa Mbwela Bibwa 2024 tukaenda kubaliana na serikali iingize ba mwalimu ku fonction publique juu ya kusécuriser kazi. Serikali ya Kongo ilikubaliana ba syndicalistes pia kusupprimer ma zone salariale. Zone salariale manake mwalimu wa Fizi wa Baraka hana salaire moja na wa Bukavu hapa karibu yetu. Siko wa Bukavu iko na yake salaire double ke mwalimu yuko nafundisha Baraka. Or bote biko na matière moya ya kufundisha. Vraiment walienda sema vile juu batoshe, mais abiyafanyika. Serikali ya Kongo ilisema lijapie mu constitution inasema masomo ku niveau primaire inapaswa kuwa ya bure. Tutawapashia prime de gratuité. Prime ya gratuité leo nayo iko tatizo. Wa Kinshasa apate 250,000 francs comme prime ya gratuité ya kuongeza kwa ile salaire ya mwalimu wa primaire, mais wa Baraka iko na 80,000. Ile nayo ilienda semwa sa vile problème ya mwalimu, serikali ikakubali itaitimiza, ma mpaka hivi hayavifanya. Na vingine ni vya mingi sana. Bo, wazazi wa watoto tunaweza kuwaambia batume watoto kwenye mashule, mais wajue ke mwe période ya une semaine kama serikali haikwenda kujibia, mais si dans une semaine bapara bakuwe déjà informé, basema sema ah, mbona mkutuambia hivi mapema. Si dans une semaine serikali ya Kongo haiyafaa kitu fulani kwa faida ya mwalimu, watoto wao watarudia tena kwenye manyumba wapumzike tena waendelee na vacances kama kawaida, pour mwalimu waingie.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka hapo ndipo nimefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kushukuru na nakuomba usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.